Katika huu umma. Lakini ukiona salama kutoka Adam mpaka Nuh, hapo huku kuliko katikati mpaka anakuja Nuh, nyuma kuliko katika kuliko salama ile miaka 10. Sasa baada ya hiyo miaka 10 sasa mpaka Mwenyezi Mungu anamtuma Nuh, shirki ndipo ilipoanza na ikawa inajikita siku hadi siku hadi siku. Utaona watu wa Musa alitengenezwa kile kindama, siku ikifika siku yake utakuja kuzungumza, si umeelewa? Hapa sasa tukizungumza shirki iliyo kubwa sana ni ashirkul akbar, shirki kubwa. Hii shirki kubwa, ndugu zangu katika imani, ni miongoni mwa shirki za hatari sana, kwa sababu yukhriju sahibuhu min almilla, inamtoa yule mfanyaji katika nini? Katika Uislamu kabisa. Lakini ni nini shirkul akbar? Wa huwa sarfu shay'in min anwa'i al-ibadati li ghairi llahi, ni mtu kuchukua kitu akipeleka katika aina ya ibada akakitekelezea kitu fulani, mtu fulani au kitu fulani au mzimu fulani kinyume na Allah, yani akaabudia kitu kingine kinyume na Allah. Hii ni shirki. Mfano wa karibu kadua, dua. La shaka dua ni ibada, na Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ad-du'a huwa al-ibada. Dua ni nini? Dua ni ibada. Tayib, inapokuwa ibada inatakiwa ipelekwe kwa nani? Kwa Allah. Iwe ni Allah. Je, ibada hii ikigeuzwa ikapelekwa kwa mtu mwingine itakuwa ina maana imechukua nini? Shirki. Ibada. Allah anasema walikuwako masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, wako na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanamuuliza aqaribu rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi, Mola wetu yuko karibu ya Rasulullah, tukanong'oneza tutakacho, au yuko mbali tukamwomba kwa sauti ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya inasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, pindi waja wako wanaponiuliza waambie mimi niko karibu, ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia maombi ya muombaji pale anaponiomba. Unapomwelekea Allah yeye anakujibu, lakini kakuwekea masharti, falyastajibu li, embu niwajaribu kuniitikia kile ninachosema, watekeleze nilichoamrisha na wakatazike na yale niliyowakataza. Waliyuminu bi, na waniamini imani ya hakika, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Umeelewa? Ili wapate nini? Kuongoka. Hapa Allah anaonyesha na ameweka wazi na milango iko wazi. Unapotaka kumwomba, milango iko wazi, haihitaji kupita sehemu yoyote wala kwa mtu yoyote, hata kama angekuwa na cheo kikubwa kama cha cheo cha Jibril alayhi salam, huruhusiwi kupita kwake. Hata kama angekuwa ni kiumbe aliye bora ambaye ni bora wa viumbe vyote katika alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huruhusiwi kupita kwake. Idhan addu'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Sasa uonaje mtu akawa ana siku zake maalum ametenga kwa ajili Ya kuwaomba masanamu au mizimu, au wakati wa shida mtu wamepatwa na shida, wanakwenda makaburini, wanachinja, wanamwaga nini ule utumbo juu ya kaburi, wanapiga magoti kwa mzazi wao saa ingine, au kwa walii au kwa mizimu. Wanasema babu yetu huyu alikufa hakuwa Muislamu, ndio anatutesa. Na ni shetani ndio anakwenda kuwaotesha watu. Shetani mtu mbaya sana, kwamba nyinyi maisha yenu kuvurugana kwenu kwenye familia hakuna mafanikio, mizimu, babu zenu walikuwa, ule babu yenu fulani aliwahi kumkasirikia baba yenu, na baba yenu hayuko, nyinyi ndio inabidi muende mkaungame. Watu wanakwenda kupiga makaburi, magoti makaburini. Ndugu zangu, hiyo ni shirkun akbar, ni shirki kubwa ambayo inamtoa mtu katika dini. Kwa hiyo mwanadamu asiwe na hofu yoyote. Wallahi, Mwenyezi Mungu ndiye ameumba kila kitu, na yeye ndiye yule aliyesema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibu. Ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibu. Unaona mpaka sasa unatia shaka na akawapa ahadi ya adhabu